Yes, bwana, kuna kauli ambayo Harmonize aliweka katika Instagram yake upande wa Insta story akizungumzia kwamba yeye anavyofahamu kwamba amemtaja Mwenyezi Mungu kwamba ni jinsia ya kike, kitu ambacho kimeweza kuleta mjadala mkubwa sana kwa watu wa dini na watu ambao hawapo katika masuala ya dini, binadamu wa kawaida tu. Ameleta mtafaruku mkubwa sana. Kuna watu ambao wanalalamika sana kwamba Harmonize amemkufuru Mwenyezi Mungu sana, na kiukweli ni kwamba Harmonize ameweza kukosea. Hata Mwijaku aliweza hakupendezwa na kile kitu, kwa sababu mtu ambaye ametoka Maka afu akiona kitu kama hichi, mtu wake wa karibu anafanya kitu kama hichi, hakupendezwa. Sasa narejea kile ambacho Harmonize ameweza kukiandika katika Insta story yake kuweza kuwakumbusha mashabiki. Aliandika, wow, imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa. Nipo sambamba kabisa na vitabu vya dini visemavyo hakika yeye hafanani wala hafananishwi. Lakini pia pande zote kubwa mbili tunamuita Mungu Baba. Why? Achilia mbali majukumu mengi zaidi anayoyafanya mwanamke katika familia kuliko mwanaume. Tizama tu upatikani au hatua za mwanadamu, utagundua mwanamke ndiyo chanzo kikuu. Sote tumekamilika hatua kwa hatua tu tumboni mwa mwanamke. Subhanallah, mpaka wanyama na kila kiumbe haiwezi kuwa ni upendeleo kama sio hivyo. Nifikiriavyo basi tukubaliane kuwa mwanamke ni mtu na nusu. Kuanzia leo hii sijilinganishi wala kujiona bora zaidi ya mwanamke yoyote duniani. A woman is a human and a half.
Hebu isome hiyo sentensi ya mwanzo kabisa.
Imenichukua miaka 30 kugundua ya kwamba pengine Mungu ni mwanamke kwa asilimia kubwa.
Astaghfirullah. Harmonize sio alikuwa amekula bangi siku au alikuwa amelewa sana. Kwa akili za kawaida huwezi kusema kwamba imekuchukua miaka kadhaa kuamini kwamba Mungu ni mwanamke. I say, unawezaje kumfananisha Mungu na mwanamke? Sio Mungu tu na mwanamke, unawezaje kumfananisha Mungu na binadamu? Ni vitu ambavyo havipo. Kwa kweli kwa kauli hiyo Harmonize amekosea pakubwa sana, pakubwa mno.
Na kuna clip ya Shehe inasambaa sana.
Mimi ninayo hapa.
Unayo eh? Clip ya Shehe inasambaa sana kwamba
Nazo zote mbili na kuwekea kwanza na kuwekea na.
Mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania, kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu. Na tutumie fursa hii, vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani
Sikia hiyo. Umesikia hiyo balaa hilo?
hakufikia kumtukana Mwenyezi Mungu. Mtoto huyu amefika mbali sana, amemkosea Mwenyezi Mungu sana, na hakuna sababu ya kumuunga mkono kwa hali yoyote. Na natoa wito kwa Waislamu duniani kumtenga Harmonize. Si Muislamu, ametoka katika Uislamu, automatically amekuwa kafiri, na huyu anatakiwa kutengwa na kusemwa vibaya katika maisha yake yote mpaka atakaporejea kwa Mwenyezi Mungu upya, kwa sababu amemuasi na kumkosea Allah. Lakini ikiwa atatamka shahada na kuomba msamaha hadharani kwa alichokisema kuwa amefanya ujinga, bado tuna nafasi ya kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu amsamehe na yeye mwenyewe aendelee kuomba msamaha mbele ya Mola wake. Kwa hiyo mdogo wangu Harmonize, ujumbe huu ufanyie kazi ili ukupe nafasi ya kukurejesha kwa Mwenyezi Mungu. Acha ujinga.
sikia maneno hayo.
Nimesikia. Ni hatari. Ni hatari kubwa sana. Labda mimi ni to be honest, tuwe wawazi kwenye ukweli, tuwe tunanyoka. Harmonize amekosea pakubwa sana kwenye hili jambo. Huwezi kumfananisha mwanamke pamoja sawa na Mungu. Mungu ni Mungu. Katika vitabu vyote, umeelewa, dini zote, Zimemtaja Mungu kama Mungu.
Fanani wala hafananishwi.
Hafanani wala hafananishwi. So how come wewe unakuja kumfananisha mwanamke pamoja na Mungu? Nadhani kuna muda Harmonize kama analewa sifa ama sasa mapenzi yanamuelemea mpaka anaanza kufananisha mwanamke wake pamoja na Mungu. Kwa hiyo kwenye hili mimi siwezi kusimama na Harmonize kwa kweli. Kwenye hili Harmonize amekosea pakubwa sana na amewakosea Waislamu wenzake, amekosea dini ya Kiislamu na sio dini tu ya Kiislamu. Amekosea binadamu wote ambao wanaamini duniani kuna Mungu. Ulimwenguni kuna Mungu, kwamba Mungu yupo. Amekosea pakubwa sana. Kwa hiyo mimi tuseme na ukweli, naungana na shehe alichokisema. Nadhani huyu ni Dr. Sule alichokizungumza. Harmonize amekosea, anatakiwa kuomba radhi.
Okay, ukiangalia Harmonize asili yake alipotokea ni katika masuala ya dini, mtoto wa shekhe. Pengine labda tuvute, yani tuvae uhusika wa baba yake Harmonize. Anafundisha watu masuala ya dini and then anakuja kuona mtoto wake anafanya kitu kama hichi. Hem, tuvae uhusika wa baba wa Harmonize, ungezungumziaje?
Hii inaleta picha mbaya sana na inatuonyesha kwamba upo uwezekano mkubwa sana babake Harmonize akawa hasikilizwi na Harmonize. Yani huenda Harmonize akawa mkubwa kwa mzazi wake. Nasema mkubwa ama hasikilizwi kwa namna gani? Sababu babake amesoma sana dini, and I believe Harmonize pia amesoma dini, sio sana japo hata kidogo. Kwa hiyo mzazi, unawezaje kusikiliza kauli ya mtoto wako kama hii ukaridhika ukakaa kimya? Kwa hiyo tulitegemea kuona Harmonize akija mbele ya umma akiomba radhi kwa hiki kitu ambacho amekifanya, na baba anayo nafasi kubwa sana ya kumsukuma kijana wake, kumwambia kwamba mwanangu, kijana wangu, hapo umekosea. Mungu hafananishwi na chochote. Wewe umemfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke, umekosea pakubwa. Yaani mwanamke anavyo mimi mwenyewe mpaka nataka nikosee tena. Umeelewa? Yaani mwanamke, na maana Mungu anazaa sasa. Unavyomfananisha Mungu na mwanamke. Ina maana Mungu sasa kila mwisho wa mwezi na yeye anaingia kwenye siku zake. Unavyomfananisha Mungu na mwanamke ndio tafsiri halisi hiyo. Umeelewa? Lakini je, Mungu na yeye anaingiliwa kama vile ambavyo mwanamke anaingiliwa? Ndio unapomfananisha Mungu na mwanamke ndio tunaangalia mazingira yote ya mwanamke yakoje. Je, Mungu yuko hivyo? Je, Mungu anaweza akawa namna hiyo? Hakuna Mungu wa namna hiyo. Kwa hiyo Harmonize amekosea pakubwa sana. Kiukweli mimi sijasoma sana dini, lakini kwa hii kidogo nilichonacho, Harmonize amemkosea sana Mungu, amekosea sana dini yake ya Kiislamu, amewakosea viongozi wa dini, amemkosea Mtume Muhammad, lakini pia Harmonize amekosea ulimwengu mzima ambao unaamini Mungu yupo.
Okay, kwa ukaribu ambao nao na Harmonize, pengine labda kwa kuweza baada ya kuona hichi kitu labda ulijaribu kuweza kumwelekeza Harmonize kama alivyofanya DC Mwijaku. Unajua Mwijaku watu wanaweza kumchukulia mtu wa mitandaoni, lakini kuna kitu ambacho Mwijaku amejaribu kumlazimisha Harmonize aweze kwenda kwa umma kuweza kuomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya, na walikuwa kuna video ya Insta walikuwa wanaenda live, amejaribu kumwelekeza sana Harmonize. Harmonize kuna naye akawa anajaribu kumwelekeza Mwijaku, lakini Mwijaku alikataa kabisa kuendana na kile ambacho Harmonize anakisema. Pengine kwa ukaribu ambao unao wewe na Harmonize, ulitumia wasaa gani kuweza kumwelekeza Harmonize kwa kile ambacho ameweza kukifanya?
Mimi sijapata nafasi ya kukaa na Harmonize, lakini nakumbuka mara mwisho nimewasiliana naye, alikuwa yuko Zanzibar na nilimuomba kuonana naye, akaniambia Mr. Pimbi, niko Zanzibar, nikirudi tutakaa chini tutazungumza. Na lengo la mimi kuonana naye, sijataka hivi vitu viwe kwenye social media, kwa sababu sio kila kitu unapaswa kukiweka katika social media. Alichokifanya Mwijaku sio kitu kibaya, sijabeza, ni kitu kizuri kwa sababu bado ameendelea kumkumbusha Harmonize kwamba alichokifanya ni makosa. Kwa hiyo sijakibeza. Lakini kwangu mimi ninachokiamini, sipasi kuongea na Harmonize kwenye social media. Napaswa kwenda kuonana front na Harmonize, kuzungumza naye, kukaa naye chini, kujaribu kumuelewesha namna ambapo mahala ambapo yeye alikosea. Kwa hiyo nashukuru Mungu aliniambia bana, nikirudi kutoka Zanzibar tutakaa chini tutazungumza, and I hope kesho. Nilimpigia pia na yeye mwenyewe alinitafuta, Pimbi nimeshafika, kwa hiyo kesho tuonane. Kwa hiyo hope kesho nitaonana naye, tutazungumza mambo mengi sana na nitajaribu kwa kadri niwezavyo, kwa vile ninavyoelewa mimi, kujaribu kumuelewesha mahala ambapo Yeye ameweza kukosea, kwa sababu sote tunaamini dini na Harmonize anaamini katika dini ya Kiislamu. Hata kwa yule ambaye anaamini katika dini ya Kikristo bado Mungu huwezi kumfananisha na mwanamke. Kwa hiyo hapa Harmonize amekosea pakubwa sana. Kwa hiyo mimi nishukuru Mungu tu kwamba Harmonize amekubali wito wangu wa kuonana naye na kuzungumza naye. Kwa hiyo nitakavyozungumza naye nitajaribu kumshawishi ama kumuonyesha mahali ambapo yeye amekosea. Na naamini Harmonize ni msikivu sana na ni mwelevu sana. Naamini baada ya kuzungumza naye ataelewa na hivi vitu ataviacha mara moja, na huenda akaja mbele ya umma akazungumza akaomba radhi kwa kile kitu ambacho amekosea, lakini kuomba radhi viongozi wa dini ya Kiislamu kwa kile kitu ambacho amekosea, au sio lazima kuomba radhi kwa viongozi wa dini,
Akaomba mwenyewe,
akazungumza na Mungu wake, akatubu kwa Mungu, kwa sababu sisi hatuna haja ya kusikiliza namna ambavyo yeye anaomba radhi kwamba amekosea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na hawa viongozi wa dini ambao wanamtaka Harmonize aje hadharani aombe radhi, nadhani hata wao wanakosea, kwa sababu aliyekosewa hapa ni Mungu. Umeelewa?
sio binadamu.
Sisi tumekasirika tu kwa Harmonize kumkosea Mwenyezi Mungu, lakini Harmonize hajatukosea sisi, amemkosea Mungu wake. Umeelewa? Kwa hiyo hatakiwi kuja front. Ndio maana nimesema mimi sitakiwi kulipeleka hili katika mitandao ya kijamii. Hili ni swala ambalo Harmonize yeye anatakiwa kumuomba radhi na kumuomba Mungu wake amsamehe kwa hiki kitu ambacho amekosea. Na anavyomuomba radhi, radhi ya Mwenyezi Mungu sio ya public, sio ya kuja kwenye social media kuja hata kama alikuja kwenye social media kuja kuzungumza hayo maswala, bado kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu anapaswa kukaa yeye mwenyewe akamuomba radhi Mungu wake kimya kimya na mambo yakaisha.